Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kampuni ya Amazon imeweza kumlipa Mr Flavour, msanii kutoka Nigeria, kiasi cha dola milioni 3 za Kimarekani. Hii ni zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania, lakini pia ni zaidi ya naira bilioni 1 kwa pesa ya Nigeria. Amazon Video Prime wameweza kumlipa pesa hizi ni kwa ajili ya kushuti biopic, yani historia ya maisha yake, lakini pia anakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kuweza kupata dili hili hapa. Licha ya kuweza kupata dili hili bana, Mr Flavour amekuwa kimya, hajafunguka kitu chochote kiasi cha watu kuweza kuja na kuweza kucomment kwenye akaunti zake za mitandao mbalimbali ya kijamii kama Twitter na Instagram. Watu wengi sana wameweza kucomment kule na kuweza kumuuliza inakuwaje bana, anapata dili kubwa kama hilo na hawezi kutusanua na vitu kama hivyo. So ameonekana ni msanii ambaye hapendi majigambo, lakini pia hapendi kujionyesha, ni zile show off, kwa sababu siku za hivi karibuni wasanii wengi kutoka Nigeria wameweza kupokea madili makubwa, lakini wameweza ku show off na vitu kama hizo hapo. So dili hapa ni dili ambalo limeweza kumuingizia pesa nyingi sana, na kampuni ya Amazon Video Prime imeweza kusema kwamba hizi ni pesa ambazo ni advance tu wamempa, so mpaka kukamilika kwa hiyo biopic yake ambayo wanaitengenezea video ataendelea kumlipa pesa nyingi nyingi zaidi ya hizi ambazo wameweza kumlipa. Watu wengi sana wameweza kumpongeza kwa yeye kutokujionyesha na kutokuweza kuweka mambo mengi hadharani, kwa sababu tunafahamu Mr Flavour mpaka this time amekuwa booked kwenye show mbalimbali mpaka mwaka 2026. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani Mr Flavour ameweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia muziki wake, lakini pia inasemekana ni msanii ambaye anapiga pesa ndefu sana sana sana, na amekuwa kimya, hapendi show off, hapendi kujionyesha, hapendi kuonyesha utajiri na vitu kama hizo hapo. So watu wengi sana wameweza kumpongeza kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia Twitter wameweza kumuona kwamba ni msanii ambaye anafahamu nini ambacho anafanya na amekuwa amateur ama amekuwa matured kwenye muziki kwa muda mrefu. Pia tunafahamu alishawahi kufanya collaboration na wasanii baadhi hapa Tanzania. Tunafahamu pia ameweza kufanya collaboration na wasanii wa Ulaya. So Mr Flavour amekuwa ni mtu mkimya sana anapopokea deals na vitu kama hizi hapa. Hii ni moja kati ya habari ambayo niliamua kudondoka nayo leo kutoka USA. Maandishi matatu hapa nazungumzia Marekani. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CEO.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.